Biblia inasema kwamba hapana amani kwa wabaya.
Bwana asifiwe.
Dawa ya kukosea ama kuharibu sio kuendelea kuharibu ama kukosea, bali dawa ya kukosea ama kuharibu ni wewe kutengeneza, kuamua kufanya tofauti na vile ambavyo umefanya nyuma ama umekosea.
Kwake
Kwamba kama tu utaamua kuendelea kuharibu zaidi, napo hakuna cha maana chochote ambacho kitaweza kuzaliwa kwako. Zaidi zaidi utaendelea kuharibikiwa zaidi na zaidi, utaendelea kuwa wahovyo sana kwa kile ambacho utakuwa umekifanya. Kwa dawa ya kuharibu sio kuendelea kuharibu, bali dawa ya kuharibu ni wewe kufanya tofauti. Maanake ni wewe kufanya vizuri, kuamua kuyasahihisha makosa yako ama kosa lako. Utakavyozidi kufanya mabaya ama kuwafanyia mabaya watu, hakuna chochote cha maana ambacho utakipata ndani yake. Nasema kwamba apandacho mtu, Biblia inasema kwamba apandacho mtu ndicho atakachokivuna, kama ni kibaya, kama ni chema. Chochote ambacho nakifanya hapa duniani ni mbegu kwa wakati ujao. Lazima tu utalipwa tu, kwa sababu malipo ya chochote ambacho umekifanya duniani utalipwa hapa hapa duniani. Dawa ya kukosea ama kuharibu sio kuendelea kuharibu, bali dawa ya kukosea ni wewe kuamua kufanya tofauti ama kuamua kusahihisha makosa yako na kuamua kufanya vizuri. Lakini utakapozidi kuendelea kuharibu sana, ndivyo ambavyo utaendelea kuharibikiwa sana, na hakuna cha maana chochote ambacho kitazaliwa kwako.